Bwana vipi bwana?
Fresh.
Gudi kabisa.
Gudi mwanangu, naona mambo sio mabaya sasa hivi eh? Unamiliki kitu hapa.
Taratibu kidogo kidogo, si ndio maisha ndivyo yanavyoenda.
Ah, uko sahihi. Unajua kijana ambaye anajitambua mambo yake anafanya yenyewe serious.
Ndio.
Ya, lakini vipi kuhusu swala la yule demu uliniambia?
Ah, yule demu mwanangu, imekuwa changamoto kidogo. Yaani nimekuwa napata misukosuko nashindwa hata jinsi ya kumfuata kwa sababu si unajua da.
Kwa nini tena?
Yaani mwanangu mimi naogopa kinoma yani.
Sasa unaogopa nini kati mimi damu yako nipo, kwa nini uniambii? Yaani mimi wewe uteseke afu mimi damu yako nipo hapa. Nielekeze ana shida gani?
Sema katika siku uliongea ni kitu pointi.
Yeah.
Leo mwanangu.
Wewe usiwaze, mimi damu yako nipo.
Ah, au sio?
Kwa hiyo nitafanya vitu vile Yaani tala. Tili tala. Wanasemaga watu waone, ndio unajua vijana wa sasa hivi babu.
Sio kayeyusha.
Tala.
Sio kayeyusha mwanangu.
Ushaje? Sasa yule mnene au akakashoti?
Huyo chibonge.
Wewe.
Hiyo ndio sasa sikia. Hebu fanya hima basi, changamka ndugu yangu.
Baba, kuhusu swala hili sawa, siwezi nikakuacha uanguke.
Changamka ndugu. Unajua mwanangu sawa? Huyo mtoto mimi namuelewa kino.
Wewe.
Kinoma. Sasa mwanangu sikia. Hebu naomba fanya hima mwanangu.
Sasa usichelewe. Kuhusu hili swala hili sawa? Kwanza cheki kwanza mwanangu. Mtoto mwenyewe mwanangu tembo. Wewe ili nienda kulimaliza wewe usiwaze. Ile kila kitu kimeisha, wewe tuliza moto.
Mimi nakuamini.
Usiwaze kuhusu hili. Dada, kwanza ni kuombe samahani.
Bila samahani.
Maana mnatembea kweli kutoka kule nimefukuzia nikaji ni humu tu. Ila twende kwenye point. Nikikutazama kwa sifa alizozimwaga yule jamaa, kweli unastahili kwa hizo sifa. Nisiende mbali, niende moja kwa moja kwenye lengo ambalo limenileta hapa.
Sema shida yako.
Yule jamaa nilikuwa nimekaa naye pale. Yule jamaa ni damu yangu mimi. Sawa. Alafu anateseka, swala analotesekea ni wewe. Kwa sifa alipozimwaga hivi na nilipokutazama hivi nilipokuona hivi, ni kweli unastahili. Jamani, anakupenda vibaya, anakupenda vibaya mno. Kwa hiyo nimfikishie ujumbe hapo.
Hivyo kaka unajielewa kweli wewe? Yaani na utiuzi wako wote huo unaagizwa na mtu. Yeye kashindwa kuja. Yaani kusimamisha kote, mimi kaja tu naongea jambo la maana, afu vitu vyenyewe hata havieleweki. Yaani wewe kaka wa ajabu.
Sio hivyo dadangu unapofikiria. Unaelewa upendo jinsi ulivyo. Ni sawa sawa na mchanga na mpunga, havichanganyiki. Yaani labda nielekeze vizuri, labda kwenye mpunga na mchanga hujanielewa. Yaani sasa tuseme mchanga na mchele haviwezi vikakaa pamoja, lazima utachambua utaweka. Na upendo ni vivyo hivyo ulivyo. Jamaa kashindwa kuficha hisia zake.
Ndio ulichokuwa unanitia hapa.
Kikweli siwezi kuficha hisia za jamaa wangu. Yaani hichi ndio kilichonileta hapa. Yaani ni anakupenda, anakupenda vibaya mno.
Wewe kaka jiheshimu. Unanipotezea muda wangu wa bure hapa kuongea upuuzi wako. Yaani mimi nilikuwa si utaongea hata labda jambo la maana, labda hata tumeangusha hata kitu huko. Kumbe unachokiongea ni hivyo kabisa yani.
Okay, sawa. Sikiliza. Jambo moja tu nikuombe.
Jambo gani?
Msaidie hata namba. Mpe jamaa.
Namba tu. Kirahisi tu, namba. Mwambie hivi, namba hapati na wala hapati chochote. Haiwezekani na haitowezekana. Si umenielewa? Wewe na shoga yangu umezidi shamba. Wewe na wewe, yani kwa kujirahisi tu au jambo, punguza mdogo wangu. Yaani usione tu jamaa tayari. Na hapo tayari tulishatamani.
Kwanza kuta mwenyewe kavaa nini? Yaani sijui unafeli wapi.
Mimi nakujua wewe mzee wa kupenda watu wa miacheni macheni. Wa nini hao?
Si unanijua? Yale ndo mambo yangu mama, nini mabling bling nini sijui unafeli wapi.
Yaani ukiona tu kaka kwenye macheni basi ushapagawa tayari. Punguza mdogo wangu, utakuwa vibaya wewe.
Mwamba. Vipi sasa, mbona umejificha tena mwanangu? Ushasahau nini?
Natumai ni habari njema sasa mwanangu.
Ah, kiukweli. Bing bing
Una baya, una baya, una baya.
Baba upungufu.
I say.
Eh? Baba umuka, umuka. Yaani mambo ni
Acha zako wewe.
mtoto yani mashallah. Ya, nimemwachia namba yako hata kupigia. Unajua kasema kwenye mida saa 3 saa 4 hivi. Acha kukola, akimaliza tu mambo yake anakupigia.
Unajua wewe mwanangu una baya.
Wewe ni damu yangu, wewe ni damu yangu.
Serious.
Siwezi nikaacha uteseke alafu mimi nipo hapa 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 hapa.
Sasa umesikia?
Nazunguka eti damu yangu wewe unateseka.
Yaani kwa jambo la leo leo ulifanya la kishujaa.
Yeah.
I say.
Kwa hakika mwanangu.
Sema nini mwanangu? Mimi sina kitu cha kukupa yani. Sio nikushukuru nini mwanangu. Unajua yule mtoto mimi namuelewa.
Wewe damu yangu.
Au sio?
Huwezi ukapata shida afu mimi nipo. Wewe ni damu yangu.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Hakika baba, mimi nikiwepo hapa hamna linaloharibika.
Kubali. Sasa mwanangu, wewe ukipata shida yoyote kunipatia mtoto kama yule mwenye nyashi.
Yeah. Yeye mwenye nyashi
Leo bana, leo nakupa mchele kilo 1.
yaani ule pale.
Mchele huo pamoja na viazi.
Ule pale ule.
Tena sasa hivi nakupa.
Nyumbani. Yaani ule pale, yaani mchele ule. Alafu nyumbani.
Mimi si nakupa.
Baba, wewe ni damu yangu, acha kabisa, siwezi nikaacha, yaani wewe uteseke. Kwa hiyo wewe. Nikikutazama kwa sifa alizozimwaga yule jamaa, kweli unastahili kwa hizo sifa. Dada, kwanza nikuombe samahani.
Bila samahani.
Maana mnatembea kweli leo kutoka kweli nimefukuzia nikaje kijijini. Ni humu tu.
Jambo gani?
Unasaidia hata namba. Kumbe jamaa.
Namba tu. Kirahisi tu.
Leo upendo jinsi ulivyo. Ni sawa sana mchanga na mpunga, havichanganyiki. Hivi labda nielekeze vizuri, labda kwenye mpunga na mchanga hujanielewa. Yaani sasa tuseme mchanga na mchele haviwezi vikakaa pamoja, lazima utachagua utaweka.
Dada.
Na upendo ni vivyo hivyo ulivyo. Jamaa kashindwa kuficha hisia zake.
Wewe.
Vipi kulikoni mwanzo?
Wewe umenishtua.
Naona ulikuwa mbali.
Yaani wewe acha tu. Kiukweli unajua nini mdogo wangu? Hivi unajua kwamba ni kila muda nafikiria ule mkaka ananijia kichwani hivi. Yaani sielewi.
Wewe tena. Mkaka gani wewe?
Yule tukutana naye njiani.
Yule mtu tukutana pale sokoni.
Yule huyo.
Umeanza kumuelewa nini?
Yaani sijui tunajikuta tunafikiria fikiria tu yani ananijia usoni.
Mimi silikwambia kuhusu mkaka ukasema sijatulia. Wewe tena.
Wewe sijakwambia kwamba mimi nimempenda. Sijui hata nimekutana nini, yani sielewi.
Sema tu umempenda.
Ushaanza sasa.
Kwanza mimi nimekuita tu tukae.
Umepika nini?
Kwani ulikuwa unapika nini?
Chakula na wasiwasi nacho hicho.
Twende ukale bwana wewe. Kwani ulikuwa unapika nini? Wewe njoo ule.
Unapika vizuri kwa maana na wako uelekaje wewe vyakula yako haya. Wewe uelekaje?
Odi. Odi odi.
Karibu.
Asante.
Wewe tena?
Sasa hizi.
Salama.
Sasa siku.
Nzuri. Wewe tena?
Kawaida tu dadako yupo?
Eh, yupo wewe niambie nitaenda kumwambia.
Wewe ondoa hofu. Wewe fanya niitie tu. Na shida naye kidogo.
Wewe unaniambia mimi.
Wewe tulie kidogo tu. Niitie wewe na shida naye.
Daeliza. Daeliza.
Abe.
Kuna nini tena na wewe?
Sasa hizi
Salama. Wewe tena. Umerudi tena. Ongea shida yako.
Nimekuja hapa nataka kujua vipi majibu ya ile nilichokuelekeza kuhusu jamaa yangu kama anakuelewa. Sasa ukati wako tena.
Hivi wewe, hivi unajielewa kweli wewe? Hivi kwanza au kuonyesha hapa nyumbani kwetu ni nani huyo mpuuzi huyo kama wewe? Eh?
Ni juhudi zangu tu ndo zimefanya mpaka kufika hapa.
Juhudi zako tu. Unajielewa kweli wewe?
Kwa sababu hii moja, nataka kujua vipi majibu yale ambayo jamaa yangu aliniagiza kuhusu jua inaendelea vipi.
Inaendelea vipi? Nimeshakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia, na huyo mpuuzi alokuonyesha hapa nyumbani mwambie hivi, nikimkamata halali yake halali yangu. Alafu ninachokwambia hivi, beba vinani vyako hivyo vikadabili vyako nje. Toka nje. Wewe kaka wewe.
Dakika moja tu. Dakika moja tu.
Dakika moja tu ya kueleza upuuzi wako. Haya, nakusikiliza. Sema. Nakupa dakika hiyo.
Kwa sababu umeshindwa kunipokea vizuri, basi nafuata matakwa yako unayotaka. Mimi naenda.
Haya, fanya haraka. Baa vinani vyako uende. Na iwe mwanzo na mwisho kuja kwetu. Na huyo alokuelekeza mwambie nikija kumjua atakuja kutambua kama mimi ni nani. Vaa utoke. Vaa uondoke, usiniangalie, unaniangalia nini? Naona tuelewani wewe kaka wewe. Usaidia kuvaa viatu vyetu. Haya, vaa. Vaa nje.
Lakini kuna moyo wangu.
Hakuna lakini, naomba utoke nje.
Jamani, anakupenda eti, anakupenda kweli.
Akampenda mama yake nje. Upendo upendo. Na kaka, naomba utoke nje, naomba utoke nje. Niite mwizi.
Tusifikie huko.
Haya, fanya haraka.
Tusifikie.
Fanya haraka.
Basi anyway. Asante. Lakini utanikumbuka.
Sina haja na sati yako nje. Karagosi dogo wewe. Mwanzo na mwisho kuja kwetu. Kwenda huko. Unaniangalia nini? Wewe.
Wewe tena.
Nimefanya nini na wewe?
Wewe si ndio jana sijui nini? Nampenda. Wewe.
Labda tu nikwambie hivi. Yaani nisipomuona namwaza sana. Lakini sasa nikimwona ninachafukwa roho, sielewi hata nakuwa na jinsi gani, yaani hivi nachafukwa roho yangu.
Unajua sikuelewi.
Utanielewa tu.
Hii ndio kupo nafasi ya kumuelekeza, ni sijui unafeli wapi. Sasa umezubaga sana ndugu yangu.
Wewe. Unajua heshima wewe. Ndio hivyo.
Sasa ningekuwa chance ya kumwambia nini nini? Hivi wewe sio unafeli
Wewe koma wewe.
Ningekuwa mimi jamani.
Vipi lakini mikazo inakaaje? Ni kazi zinaendaje? Mambo yako fresh zaidi kama
Baba,
sasa hivi una wateja wengi kinyama.
Sasa ndo taratibu za maisha hizo, taratibu taratibu, mdogo mdogo, mwisho wa siku mambo yanakaa sawa, au sio?
Sasa mimi nakupa miaka hii.
Kubwa ya jumla jumla
Nasema nini?
ya
Mtaa mwanangu wachawi wengi kinoma.
lakini ile juzi bwana nimeenda kwa yule Chigonge.
Mtoto gani unamzungumzia mwanangu?
Ah, mwanangu vipi? Network hazisearch tena?
Sasa tunaelekezana tu baba Chibonge gani?
Kwani uliniagiza nini tu? Wewe uliniagiza nini mwanangu? Ulisema moyo wako unakuita pui pui. Uliniagiza mwanangu.
Kumbe yule mtoto mwenye nyashi, big nyashi.
Yes, huyo huyo babu.
Sema yule mtoto namuelewa kinoma. Unajua yule mtoto, sikia.
Sasa basi kweli.
Yule mtoto niko lazi ili duka langu mimi. Yaani vitu vyote viishie, maana anachukua vitu bure.
Sasa
Kwa hiyo yaani yule mtoto
Sabuni ya unga. Naomba moja. Zote ni za mia. Nimekwambia moja, zote ni za mia. Mimi sijakwambia bibi, nimekwambia nataka moja. Mpaka samani, naomba kuongea na wewe.
Mimi au huyu mwamba?
Hapana, wewe mwenyewe.
Wewe. Mimi huyu huyu.
Wewe mwenyewe kakaangu, naomba kuongea na wewe.
Sasa nipo hapa nakusikiliza.
Kwanza kabisa samahani kwa usumbufu kaka.
Bila samani.
Lakini pia naomba unisamehe kwa kilichotokea.
Ah, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, kwa sababu sisi wanadamu tunatembea na mapungufu yetu, sawa. Na mimi ni mwanadamu pia, hata wewe ni mwanadamu pia. Nimekusamehe kuhusu hilo. Wewe nakusikiliza wito wako ulioniitia hapa.
Kiukweli sikujua nilifanyalo.
Ndio.
Samahani kwa yote, lakini pia samahani kwa nitakachokiongea. Najua nitakukwaza,
Okay, usiwaze, ondoa shaka, kuwa huru.
lakini siku zote mtu mwenye kitu lazima akiongee na atoe alichonacho moyoni.
Sawa sawa.
Kiukweli kaka, nimetokea kujifunza.